Mtazamaji, huku taifa likijaribu kupambana na tandavu ya corona, magonjwa mengine pia yameendelea kuwa changamoto kwa Wakenya wengi.
Mojawapo ya magonjwa haya ni yale ya kifua kikuu ambayo yameendelea kulemaza maisha ya Wakenya kadhaa. Raquel Muigai anatuarifu zaidi kwenye Kuu la Kifua.
Ezra Njoroge mwenye umri wa miaka 37 amebobea kama fundi wa viatu katika mtaa wa Kangemi hapa Nairobi. Ila ni utaalamu ambao umempiga chenga maishani, haswa miaka 2 iliyopita alipofahamishwa anaugua kifua kikuu.
Nilikuwa na bibi akapotea na watoto wawili mapacha. Nilienda hosi nikapimwa, nikaambiwa niko nayo, nikakuja na mandawa. Sawa, wakati huo ndio nilishikwa na wazimu akaenda.
Anasema tatizo lake kubwa ni kuugua mara nyingi, yote haya yakianza punde tu alipotoka rumande alipokuwa jela kwa miezi 3 baada ya kosa la kukiuka sheria za uchukuzi kama utingo wa matatu.
Nilipimwa nikiwa huko, nikaambiwa inaonekana ikiwa kwa ubali. Sasa mimi sikuwa najua hiyo ni nini. Sasa mimi kutoka siku shughuli, nikakaa miezi ingine karibu 5.
Ezra ni mmoja wa wanaume asilimia 64 nchini humo ambao wameambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu.
In every 100,000, you have 426 people who have got tuberculosis. And out of that also, we are still missing them. They are still there in the community, walking around. They have not sought medication.
Ugonjwa wa kifua kikuu husambazwa kupitia hewa, vijidudu vya ugonjwa huo vikisambazwa kutoka kwa anayeugua kupitia kupiga chafya au kukohoa. Licha ya serikali kuondoa gharama ya kupimwa au kupokea matibabu ya kifua kikuu, hilo linasalia kuwa changamoto dhidi ya ugonjwa huo ambao hauathiri mapafu pekee, bali kila sehemu ya mwili, kando na nywele na kucha.
Kuna wengi ambao hawajakuwa exposed, tuseme madaktari ambao hawajakuwa exposed, kufikiria ya kwamba huyu mgonjwa akiugua, akija kliniki yako kila wakati, inaweza kuwa ni TB kwa vile umemtibu mara mingi na haponi.
Kwa mujibu wa Nelly Mukiri, msimamizi katika maabara ya kupima kifua kikuu nchini, mashine ya GeneXpert ambayo hutumika kugundua vijidudu vya ugonjwa huo una vikomo vyake.
It picks 131 micro units of the bacteria. So if at all the sputum was coughed from a different alveoli or the pocket from the lungs and it doesn't have the TB bacilli, you can get a negative result. But it doesn't mean that that patient doesn't have TB.
Matukio katika maisha ya Mark Mulango mwenye umri wa miaka 26 yakiashiria hilo, kwani alipata kujua anaugua kifua kikuu mwezi Septemba mwaka jana baada ya miezi 4 ya kutumia dawa tofauti.
I went to different hospitals, that is in Kangemi, and upon which they gave me some medicines, though they were not working for me. So different doctors, they were like just some bacteria in the body that are maybe making it to be this weak and this, like that, lacking the appetite.
Dalili za ugonjwa huo huwa kukohoa sana, kupoteza hamu ya kula, kupunguza uzito mwilini ghafla, kuwa na joto jingi mwilini na kutokwa na jasho jingi usiku, dalili ambazo zinafaa na magonjwa mengine. Na sasa idara ya kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu nchini kufanya mabadiliko katika vituo vya afya.
Anybody who comes to the health facility, even if you are a visitor, you are screened for COVID-19. Before you see a clinician, you are also screened for tuberculosis. If you have been identified to be a positive case of TB, particularly the TB of the lung, we do a contact tracing of all your contacts, your colleagues, your workmates, and then we screen them for TB.
Msimu wa COVID-19 hata hivyo umekuwa na msukosuko katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu.
Nilienda mara ya kwanza nikakuta milango zimefungwa. Sikurudi mara ya pili na nikakaa sana. Sasa ndio ikanirudia mara ya pili, ile shida nilikuwa nayo mbeleni, zile dalili kaona ni kama hizo tu zinanirudia.
Washikadau wakitarajia kuwa takwimu za mwaka jana kuhusiana na ugonjwa huu zitafichua mengi, kwani watu walisusia kufika hospitalini.
From the prevalence survey, actually 83% were, the ones that were found to have TB didn't have HIV. So actually we should be saying We should be preaching more about having testing among the HIV negative.
Kwa sasa Ezra na Mark wanaendelea na matibabu yao ya miezi 6, lao likiwa halielezei nusu ya mzigo wa ugonjwa huo humu nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.